Kwa upande wa marehemu Kanumba vile vile nafurahi kusema kwamba kamati yangu imeweza kabisa kukaa chini wakakubaliana na Steps Entertainment na pesa nzuri tu hatimaye imekabidhiwa kwa mama. Hatujui alichofanya huko, najua. Na nimefurahi kwamba Steps Entertainment wamekubaliana na mama kwamba watatengeneza filamu ya maisha ya Steven Kanumba. Nadhani nyie mtapewa taarifa kwa sababu mko katika tasnia. Vile vile Steps Entertainment wameonyesha uungwana mkubwa kumlipa Sikujua Mbwewe kwa sababu alisambaza filamu yake Utu Wangu bila ruhusa yake. Kwa hiyo huu ndio ustaarabu tunataka tujenge kama ambavyo nchi zingine zinavyofurahia matunda ya utawala bora kama hivyo. Vile vile kwa juhudi za COSOTA, Anna Joseph kesha fidiwa vizuri tu kwa filamu yake Naina, maana hiyo filamu iliwaishwa sokoni bila kibali chake. Na vile vile Jenista Mao naye kafidiwa vizuri tu na kampuni ya Macben International kwa kuingiza mtandaoni filamu yake Perfect White bila kibali chake. Kwa hiyo tuna kesi nyingi kama hizo ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi pole pole, kwa sababu vijana wangu inabidi watoke kazini usiku ndio waingie kuzifanyia kazi kesi kama hizi. Kwa hiyo lazima iende polepole, hatulipi hata senti 5 na wasukuma tu kufanya hizi kazi kwa uzalendo. Kwa hiyo namshukuru sana. Ndugu zangu, nimefurahi kwa bodi mmeamua kuliendesha kongamano hili kwa kuwashirikisha kwa karibu walengwa wenyewe. Namuona mwenyekiti hapa, Chama cha Waigizaji Taifa. Jijengeni msingi wa kuheshimika katika jamii, jitambueni kuwa nyie ni nyota, mnaangaliwa kwa karibu na jamii. Kwa kadri mnavyojiheshimu na kuwa adimu kidogo, nafikiri mnanielewa, ndivyo kiu ya walaji wa kazi zenu itakapopanda na thamani yenu vile vile kupanda. Mimi niwatolee mfano mmoja mdogo, kwa sababu nimebahatika kuishi katika nchi za wenzetu. Hakuna tasnia inayojua kujilinda kama tasnia ya filamu. Ukienda Marekani, kama kuna mwigizaji ni mlevi anakunywa na imbaimba barabarani, wenzake watajikusanya, watamficha. Ndio maana leo hii ukisikia waigizaji wa filamu wa Hollywood wanakwenda kwenye jumba fulani, kuna sherehe, wananchi wanajipanga, ni siku kubwa kuona angalau sura zao. Sio wewe kila siku uko hapo sokoni, upo kula ndizi, barabarani upo kunywa miwa. Nyie ni watu adimu, watu adimu. Jitambueni hivyo. Usipojitambua hivyo, wewe naye atakuheshimu. Wenzenu wamejiwekea ukuta huo, na ndio maana thamani yao haishuki kabisa. Kila wakati kuongea na vyombo vya habari utajishusha hadi kuna siku utaongea utumbo, na huo utumbo ndio utakuwa kabisa alama yako ukipita barabarani. Ninazo taarifa kwamba asilimia 68 ya kazi za filamu zinazotayarishwa na Watanzania zina maudhui ya mapenzi. Si kitu kibaya hata kidogo. Mapenzi ni sehemu ya maisha ya binadamu, si kitu kibaya hata, hamna anayezuia maudhui hayo, ila hayawezi kuwa na soko nje ya nchi kwa kutumia mandhari inayofanana au inayotumiwa na wanatasnia wa Hollywood, Bollywood, Studio Hamburg Ujerumani na kadhalika, mahoteli ya nyota 5, magari ya kifahari, suti za bei mbaya. Sisi tuko dunia tatu, hatuwezi kuwa na hoteli nzuri kupita hoteli za Manhattan.
Bei mbaya kupita suti za Paris. Huwezi. Ndio maana lazima tujiulize, sisi tuna vitu ambavyo vinawaondoa wazungu kwa mamilioni huko kwao kuja Afrika, hawajawahi kuviona, vipo vimetuzunguka. Kwa nini hivyo sio sehemu ya filamu zetu za mapenzi? Ila filamu ya mapenzi lazima ukae kwenye five star hotel. Nenda mbuga ya Selous, hata kukaa juu ya mti sio mbaya, lakini tusema ubunifu unahitajika tukitaka kupenya kwenye soko la wenzetu. Ndugu zangu tulio nao, hebu chukulieni China. Ndugu zangu, wachukulie wenzetu wa China mchango mkubwa wa tasnia ya filamu katika kulinda utamaduni wao. Wachukulie Wahindi mchango mkubwa wa tasnia ya filamu katika kulinda utamaduni wao. Wazungu wamekuja na mabusu ya aina na aina, Mhindi mpaka leo hajakubali kuingiza upuuzi wa namna hiyo kwenye filamu zetu, lakini sisi ndugu zangu, mada zenu nimezipenda sana, ameziongelea katibu mkuu hapa, lakini naomba niwe mkweli na kushukuru sana profesa na katibu mtendaji, mmeita watu hapa mahiri kutoa mada hizo. Mimi nadhani mwakani au baadaye tusifanye semina kama hii, iwe kozi kabisa siku tatu nne, watu wapewe vyeti vya kuhitimu. Nimeona wenzetu hizi nchi zinazotuzunguka anatamba mtu pale kwamba bana, mimi ni director, anaweka vyeti 20, ukiangalia vyote vya pale pale Nyeri, sijui short course ya wapi. Sasa sisi elimu iliyotoka hapa, mimi mwenyewe nimejifunza kweli kweli. Jamani, nawashukuru sana watu wa mada, nawashukuru sana, ni elimu kubwa mno. Anti Sadaka, mimi leo nimekuona kwa karibu sana, umefanya vitu vizito sana, na kitabu cha mdogo wangu hapa Joel takisoma sana. Umenipa vitu ambavyo sijavisikia sehemu nyingine, extremely original. Hongereni sana. Nimemsikia Wema, mimi sikujua Wema na upeo mkubwa kiasi hicho. Wema, hebu jipigie makofi mwenyewe hapo jana. Sisi kwa upande wetu tutaendelea kuwakumbusha wenzetu juu ya nafasi adhimu mlionayo, na swala la kulinda maadili yetu, jamani, sio la hiari. Sote ni wajibu wetu kuheshimu, kuyalinda, kuyaenzi, kuyaendeleza na kuyarithisha. Mimi naomba niwatolee mfano mmoja mdogo mdogo tu, naomba tu, maana tupate nafasi mara kwa mara. Mwaka juzi tena mungeanza kusoma kitabu cha huyu kijana. Jamani, hii ni tasnia, ni serious, na sasa hivi Tanzania tunaibuka kama ni nchi ya filamu katika bara la Afrika. Tafadhali someni, waigizaji, someni, na hata matusi yatapungua kwenye ma Instagram yenu, hata kwenye nani, kwenye mitandao. Mimi naomba niliseme mbele yenu moja ambalo mnaweza kusema nimewatukana, lakini sikuwatukana. Mara baada ya tuzo za sinema zetu, TCRA wakaja, "Mheshimiwa, tuna orodha ya vijana wasanii hawa wa filamu wamekutukana matusi ya nguoni." Sasa wananitukania nini baba watu, nimekosa nini? Matusi mazito, siwezi kuyasema. Kosa langu. Sasa angalia how narrow minded. Yani tunaweza kuwa na watu wa ndio waigizaji hao. Yani zile dakika chache nimeenda pale juu kutoa zawadi, mimi nikabadilisha matokeo, nikasema pewe yule mtoto, nasema kakwe kale, ila nimewacha wasanii maarufu. Mtu anayefikiria hivyo hajaenda shule, Huwezi kabisa uigizaji, acha kapike, kafanya mambo mengine huko, huwezi. Narrow minded. Mchakato umeanza miezi 3, mgeni rasmi anakuja dakika 1 anabadilisha matokeo. Ni kukosa akili. Nikasema jamani, huyu muoneni huruma, mbumbumbu, hajui chochote, mtawafunga bure hawa. Huyu msaidieni tu akatafute kozi kujisaidia saidia, kupanua panua akili, kuliko kusoma tu magazeti haya burudani kila siku, hayakusaidii. Na mimi nalieleza mbele yenu, ukitaka kuwa bora soma. Hii sio kimbilio la watu ambao hawana uwezo sehemu zingine. Hapana, film industry ni serious business, uwekezaji wa mamilioni ya pesa. Wakina Profesa Nyoni hapa ni maprofesa waigizaji hawa. Niliona tulisema hilo nimalizie. Mwisho kabisa niseme tu kwamba filamu, ndugu zangu, ni uchumi, filamu ni ajira, filamu ndio maendeleo ya viwanda. Na natangaza kuwa kwa kweli, pamoja na kuchelewa sana, nafungua rasmi kongamano lenu la waigizaji, na liwe basi chachu ya mabadiliko katika kazi zenu. Asanteni sana.